Yesu akamwambia Petro, shusha nyavu. Petro akasema nini? Nimeloa usiku mzima sipate kitu, lakini kwa neno
Lako.
Samaki zinakufa usiku wala mchana. Yesu alikia saa ngapi? Mchana. Anasema nimeloa usiku. Kwa tafsiri nzuri, nimeloa wakati ambapo samaki litakiwa kufa, sikupata kitu, lakini kwa neno.
Kucha Lako.
Unajua Petro alijua nini? Petro alijua huyu jamaa si mwanadamu, ni samaki, ni maji samani. Na maji ndio rafiki wa nani? Wa samaki. Maji kikwambia samaki ziko huku, lazima uende huko.
Ndio.
Kwa neno lako nitashusha
Nyavu.
Unajua kuna wakati mimi naona watu wanahubiri tu mimi nacheka. Oh, Petro alitembea juu ya maji akaanza kuzama kwa sababu hana imani. Hana nini? Kama wewe una imani bahari iko pale. We jaribu tu. Ukitembea hapo tu tunakuachia huduma iongoze. Mwalimu aongee.
Ndio.
Mwalimu aongee.
Yes.
Kilichofanya Petro asitembee mpaka afike pale Yesu iko ni vitu tatu. Ndakupa mbili. Cha kwanza ni nini? Petro angelifika mahali Yesu yupo bila kuzama, angefikiri yeye na Yesu wanakuwa sawa. Kuna ingine kushindwa ambao Mungu ataruhusu mwenyewe ushindwe ili akuoneshe kwamba we bado mwanadamu.
Ndio. Yes.
We bado ni kawaida. Sababu ya pili ni anwani. Sema anwani.
Anwani.
Mnajua anwani? Identité. Mnajua Petro anaitwa jiwe, Kefa. Yesu anaitwa maji ya nini? Ya uzima.
Ya uzima.
Ana sura nyingi. Sasa ukiweka maji juu ya maji, itazama. Maji Yesu hawezi kuzama juu ya maji, kwa naye ni maji. Lakini ukitupa jiwe, ukitupa jiwe juu ya maji, itafanya nini? Itazama tu.
Ndio. Yes.
Tunapitia vita sawa, tunadharaulika sawa, lakini tukijua sababu ya kupitia vita hatuwezi acha, tunaendelea mbele.
Ndio.
Hii maisha ya kiroho tutapigwa vita, tutatetemeka, lakini kurudia nyuma, sisi haturudi nyuma.
Ndio.
Inauma, lakini tunaendelea.
Yes.
Tunadharaulika, lakini tunaendelea.
Ndio.
Na kutoka kwenye huduma hii hatuwezi kutoka. Ndio maana Bwana akamwambia Joshua, maneno ya kitabu cha sheria isitoke wapi kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana.
Ndio. Yes.
Mtu mmoja anipe amen zaidi ya kawaida.
Amina.
Niko nasikia kuna mtu atabarikiwa tarehe ya leo.
Yes.
Je, mmesikia kwa Biblia mwanamke tasa amezaa mwanamke? Mmewahi kusikia mwanamke mmoja tasa kazaa mtoto binti? Nipeni nani niache kuhubiri.
Ndio.
Sara alimzaa nani? Isaka, ni binti.
Isaka. Hapana.
Rebeka kazaa mapacha wangapi?
Wawili.
Mabinti.
Hapana.
Mama yake na Samson akazaa nani? Anna akazaa nani?
Samueli.
Huyu mama yake na Yohana Mbatizaji akazaa nani?
Yohana.
Nipe moja aliyezaa mwanamke niondoke.
Ndio.
Nipe moja. Nikupe sababu.
Yes.
Kwani Mungu alijua hawezi kukupatia kitu ambacho kitanyang'anywa. Mungu alijua akikupatia mwanamke watamuoa na akiolewa utabaki tasa. Akikupea mwanaume ataoa mwingine mwanamke na atamleta hapa.
Ndio.
Manake Mungu atakupa baraka za kuleta baraka zingine.
Yes. Ndio.
Nani kona amen zaidi ya mwenzake?
Amina.
Nasema atakupa baraka za kuleta baraka zingine.
Ndio.
Fanya hivi. Sema viwili viwili.
Yes. Viwili viwili.
Naongea na nabii mmoja katikati yetu.
Yes.
Naongea na mtumishi mmoja wa Mungu aliye hapa.
Ndio.
Naongea na mtu aliyedharaulika hapa.
Yes.
Mungu anapana vingapi?
Viwili viwili.
Rudilia, viwili viwili.
Viwili viwili.
Sema upako na pesa.
Upako na pesa.
Ukiwa na upako bila pesa utaiba. Utatabiri uongo. Fanya hivi.
Yes.
Wewe uko unanijibia tu. Mungu aliumba mbingu na ni vingapi?
Nchi. Viwili.
Bahari na ni vingapi?
Chikavu. Viwili.
Nuru na ni vingapi?
Viwili.
Mume na ni vingapi?
Mke. Viwili.
Fanya hivi.
Yusufu mama yake alikuwa mwanamke wangapi?
Wa pili.
Ndani ya tumbo ya mama yake walikuwa watoto wangapi?
Wawili.
Akalota ndoto ngapi?
Mbili.
Akafungwa mara ngapi?
Mara mbili.
Nguo yake ikaibwa mara ngapi?
Mara mbili.
Akaingia gerezani na wafungwa wangapi wa mfalme?
Wawili.
Akatafsiri ndoto ngapi ya mfalme?
Mmoja.
Akapewa gari ya ngapi ya kifalme?
Mbili.
Akazaa watoto wangapi?
Wawili.
Wakamulilia mara ngapi?
Mara mbili.
Akawa mtu wangapi kwa kifalme?
Wa pili.
Niitabiri kwa maisha yako kuko kudharaulika na kuheshimiwa, kukataliwa na kukubaliwa.
Hey, yes. Ndio.
Sema hivi, sema ni viwili viwili tu.
Viwili viwili.
Kama unakataliwa leo, kuna siku utatafutwa.
Yes.
Kama umetupwa leo, kuna siku utalokotwa.
Hey. Napokea.
Kwani kwa maisha yetu ni namba ngapi?
Mbili.
Pili.
Yes. Ndio.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Kile kinachotufanya tuendelee kucheka kipindi tulitakiwa kulia ni kujua nini Mungu ameongea kwa ajili yetu.
Yes.
Ukijua kile Mungu anaongea kwa ajili yako, we huna wasiwasi, we huna shida, na hautafanana watu wengine.
Ndio.
Tupo sawa?
Sawa.
Hutafanana watu wengine. Ingia kwenye Ufunuo. Niongeze au niache?
Ongeza.
Mko hapa?
Ndio.